Ni adui yetu. Kisha shetani huwa ana step zake, ana hatua zake. Allah akasema la tattabi'u khutuwati shaitan lianna ash-shaytana lahu min adh-dhaka wal-abqari yastati'u an yuzayyina libni adama su'a amalihi faraahu hasanan. Shetani kama anakuona vile na anakusoma na anajua unataka nini, unapenda nini, akuchukue vipi. Anaweza akampambia binadamu kitu kibaya, huyo binadamu akakiona kizuri. Ndo kazi yake. Anasemaje Allah? Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah wa 'anis salati fahal antum muntahun. Wa ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wahdharu fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balaghul mubin. Ukifika nyumbani zirudie tena aya hizi nilizozisoma. Chukua mashafu yako ya tafsiri ya Qur'an, ima Kiarabu kama unajua, au Kiingereza au Kiswahili, zipo. Pitia vizuri uone, maana katika khutbatul Jumu'ah hatuwezi tukaenda neno neno, lakini angalia mwenyewe uone makatazo yalivyokuwa makubwa hapa. Innama, ulama lugha wanasema ikitumika harfu hii inayoitwa adatu hasrin, basi ujue kwamba hapo kuna balagha ya hali ya juu katika kitu kitakachotajwa. Hakika si lengine, hakuna habari nyingine yoyote. Habari iliyokuwepo hapa alkhamru walmaisir, pombe na kamari. Na kamari leo imekuja kwa aina nyingi sana. Huyo nasali mlangoni hapa anaelekea huku, mwelekeze kibla vizuri hapo mlangoni hapo, mgeuze hivi, mwelekeze hivi. Wewe unayemtizama huyu anaelekea huko, ageuke huku kwangu kidogo. Anasema innamal khamru, hakika pombe, wal maisir, na kamari. Na kamari leo ni anwaan wa ashkala. Na vijana leo wamewafilisi wazee wao nyumbani kwa sababu ya kamari. Wamekuwa wezi watoto wadogo kwa sababu ya kamari. Wazazi wamekuwa kila wakieka koti pahala kukiwa na 5,000 ndani, 10,000, akirudi haioni kwa sababu ya kamari. Akienda mama ameenda sokoni amerudisha pesa kidogo, akirudi hazipo kwa sababu ya kamari. Kamari leo imefanya nyumba zinatikisika kwa wizi. Unaona kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikataza kamara? Kamari ni, na hizi betting zilizokuwa katika mitandao leo nazo ni katika kamari. Hii betting ni neno tu, kubeti ni neno tu linatumika, lakini kubeti ni aina ya kamari. Ujumbe mzito huu katika hii aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza vitu aina tatu au vitu vitatu mpaka vinne: alkhamru, pombe; almaisiru, kamari;